Mambo vipi, mfuatiliaji wa makala zetu za kila siku? Hivi leo limetokea gumzo kubwa sana ambalo linatokea mtandaoni mpaka sasa hivi. Sasa tunamuona mtumishi wa nyimbo za Injili Gudluck Gozbert alichokifanya, amechoma gari. Basi gari ambalo alipewa na mtumishi wa Mungu Geodev kutoka katika kanisa ambalo analitumikia hapo mjini Arusha. Basi tumeona tangia amepewa gari ile na akapewa na fedha zile, tunaona mambo yake kabisa, hajawahi kusikika mtandaoni, hajawahi kuonekana, maendeleo yalikuwa yakirudi nyuma sana, maendeleo yake yakirudi nyuma. Hivyo basi tumeona kwa mwaka huu sasa nafikiri amerudi kiundani zaidi na kugundua kuona kama amekosea. Sasa je, kimaandiko kwa jambo alilofanywa kuchoma gari, kimaandiko anamaanisha nini? Ukiangalia kabisa katika masuala ya Biblia na masuala ya kiroho, wanakuambia sio kila madhabahu inapaswa mtu uende ukaitumikie au uende ukatoe sadaka zako, au sio kila madhabahu mtu anatakiwa uende ukaabudu pale. Lakini tunaona watu wengi sasa hivi wamekuwa wanachanganya madhabahu. Unasikia yupo katika madhabahu leo ya huyu, kesho anatoka katika madhabahu ya huyu, ili hali hapo wakimtafuta Mwenyezi Mungu. Lakini kukaa katika madhabahu moja ni jambo muhimu sana ambalo litakusaidia wewe na safari yako ya kiroho na Mwenyezi Mungu. Basi sasa kwa jambo ambalo amelifanya huyu msanii wa nyimbo za Injili Gudluck Gozbert ni la kibiblia kabisa. Umeona pale alipogundua kwamba amekosea kuchanganya madhabahu, na unapochanganya madhabahu matokeo yake yanakuwa ni makubwa sana. Ukiangalia hata Mwenyezi Mungu aliwaonya wana wa Israeli akawaambia, pale mtapofika katika nchi ya ahadi, jiepukeni sana kutumia madhabahu zile ambazo mliwakuta wenyeji wakizitumia, bali cha kufanya zaidi zile madhabahu zipondeni na mziharibu kabisa na mzisambaratishe zisiwe karibu na nyie. Basi sasa ukiangalia katika maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 14, maandiko yanasema kwa kifupi, wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele ya macho ya Bwana, nao wakatumikia Baali, wakamwacha Bwana Mungu wao wa baba zao. Tunaona kwamba wana wa Israeli walipoingia tena katika ile nchi ya ahadi, wakaachana kabisa kumtumikia Mwenyezi Mungu aliowatoa katika nchi ya Misri na kuwaleta katika nchi ya ahadi. Wakaanza kufika kule, wakaanza kuungana na madhabahu au wakaanza kumtumikia Mungu Baali. Kile ambacho Mwenyezi Mungu alichowafanya, aliwaacha kabisa na akaruhusu wapigwe, akaruhusu matatizo mengi yawatokee mpaka pale walipoamua kujirudi zaidi na kuomba toba, ndipo Mwenyezi Mungu alipowarudia. Hili swala linaendana pia na la alilolifanya Goodluck. Ameona alichokifanya ni kitu kibaya, kwa ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu, na swala alilolifanya ni kuonyesha jinsi gani amejuta na amejutia ile swala ambalo amelifanya. Pia ukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 13, anakuambia hujazali usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali unapopaona. Pia tunaona Mwenyezi Mungu hapa anaonya kwamba sio kila sadaka yako au sio kila huduma yako unatakiwa uende ukaitoe kwenye kila madhabahu ambayo unaiona, bali inabidi uangalie madhabahu ambayo itakuwa ni sahihi kabisa mbele zako ndio utapoenda kutoa. Pia maandiko yanasema bali katika mahali atakapo pachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa. Tunaona kabisa kwamba ni muhimu sana kuchagua madhabahu ambapo utaamua kuitumikia. Kumbuka madhabahu ni sehemu sahihi zaidi ambayo mtu au binadamu anapokutana na Mwenyezi Mungu, anapokutana anaongea na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo ambalo amelifanya Gudluck Gozbert ni jambo la kibiblia kabisa na ameamua kurudi karibu kwa Mwenyezi Mungu wake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jambo hili wengine watalichukulia tofauti au kwa njia ya kipekee, lakini kwa mimi naweza kusema kabisa jambo alilolifanya ni kwa njia ya kimadhabahu zaidi na kinjia ya kiroho zaidi. Usisahau kulike na kusubscribe na kucomment katika channel yetu pendwa ili uzidi kuwa wa kwanza kupata makala yetu na uchambuzi wetu wa mambo tofauti tofauti. Adios.